Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Nanga ama tunaweza tukamwita mjomba. Ili ndio jina maarufu ambalo linaendelea kumtengeneza Nanga sasa hivi, ama baba mwenye nyumba. Nanga, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Huu mwaka tumeingia, Nanga sasa hivi anatimiza miaka mingapi?
Kwa sababu nimezaliwa mwezi wa kwanza tarehe 15, kwa mwaka huu 24 natimiza miaka 30.
30 kamili. Nanga ameoa?
Nililogwa nikaoa, sema baada ya kupata fahamu tu sasa hivi nipo.
Sijaelewa.
Yani mara nyingi ukimwona kijana mdogo anaoa anakuwa sio akili zake. Kwa nililogwa nikaoa. Baada ya kujitambua nipo.
Upo single?
Nipo single, ready to mingle.
Eh? Nielezee hapa kwenye swala la ulirogwa ndo ukaoa. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ndoa?
Bwana we, hapo ndo maana unasema mtu umerogwa. Na unajua kuna wakati unafika unakuwa na kelele na kimuemue cha ndoa hata uelewi kwa sababu gani. Kumbe pale unakuwa tayari ushatupiwa majini. Kwa sababu kwa umri wangu mimi kipindi kile kilikuwa sio cha kuoa kabisa, lakini nilioa.
Ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Si 22, si 23 ilikuwa ile. Basi tulikuwa na miliki chumba, kina friji, kina kitanda na sabufa na flat, nikasema hapa tayari mwanaume nimetimia. Kaoa, we kichonikuta.
Nini kilikukuta?
Ah, chana nayo. Lakini sasa hivi niko single, namshukuru Mungu.
Na ulitoka kwenye ndoa kwa sababu gani? Ni kwamba ulishindwa kuishi na mke ama kuna ile swala la uvumilivu kwako lilikuwa halijashika hatamu yake wanasema?
Yaani kwenye ndoa binafsi sio kwamba nilishindwa kuishi na mke. Total unaweza kusema tulishindwana. Tulishindwana kwa sababu kama watu mmeshindwa kusoti tofauti zenu, kila mtu akaamua kufuata njia yake, na maana tumeshindwana.
Ndio kaamua kutoka.
Ah, sio kutoka, sikuwa na uwezo wa kumwacha, aliniacha.
Eh?
Sikuwa na uwezo wa kumwacha huyo dada, yeye ndo aliniacha kwa sababu yeye ndo aliondoka bila kufukuzwa.
Okay.
Kwa hiyo basi vitu vingine itabidi viendelee.
Kwa talaka ikamfuata nyuma.
Ya kabisa.
Ulikaa naye kwenye ndoa kwa takriban miaka mingapi?
Kwenye ndoa mwaka mmoja, uchumba miaka 7.
Ana imenibidi nicheke kwenye hili. Uchumba miaka 7, ndoa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu.
Mliwezana vipi kuvumiliana kwenye uchumba mshindwe kuvumiliana kwenye ndoa?
Ah, sasa hapo kwenye uchumba si alikuwa na, yani iko hivi kwamba mkiwa kwenye uchumba kuna heshima zinakuwa nyingi. Yaani mara nyingi sisemi kwa ubaya, lakini wanawake wanakuwa hawaonyeshi tabia zao za mwisho. Kwa kwenye uchumba mnakuwa mnavumiliana vitu vingi sana. Misamaha inakuwa mingi, kila mtu anamwona mwenzie mwema hivi na hivi na hivi. Lakini mkiingia kwenye ndoa sasa inakuwa tayari tushajuana sana. Kwa kuna muda mwanamke anahitaji madaraka ambayo hana, anatamani nafasi ambayo si ya kwake. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya ndoa nyingi zinaishia njiani kwa vijana wengi.
Okay.
Yeah.
Mi kabla hatujaenda mbali tumzungumzie ndugu yetu Kari. Kago leo ameoa, lakini umri wake naweza nikasema ni pengine ni pamoja na umri ambao wewe ulipata nafasi ya kuoa, kwa maana ya kwamba Kago naye pia amerogwa akaingia kwenye ndoa.
Mimi nimejisemea mimi. Mimi nimejisemea mimi. Ziko ndoa za vijana wengi ambazo zinadumu mpaka leo. Wapo wengi bwana wameoa wakiwa na umri mdogo, lakini wanaishi vizuri kwenye ndoa zao, wanapendana na wanawake zao na wana muda mrefu kwenye ndoa zao. Kwa hiyo mimi nimuombe kheri bwana Kago 360, ndoa yake ikawe ya kheri, wavumiliane kwenye shida na raha, na kikubwa masikilizano. Yaani kwenye ndoa ili mdumu bwana, lazima awepo mjanja, awepo na mjinga. Sasa kama wote mtakuwa wajanja, lazima ndoa itaishia njiani. Lakini kama itatokea mmoja atakuwa mjinga, mwingine atakuwa mjanja, basi ndoa itakuwa ya heri kabisa na watafika mbali.
Sawa. Kwa jinsi unavyomtazama shemeji yetu pale pamoja na Kago, una uhakika hii ndoa inaweza ikafika ikatoboa miaka mingapi?
Yani kwa kuwatazama huwezi ukawakadiria watu kwa sababu hatujui wamekutana wapi, wana muda gani katika mahusiano yao mpaka wameamua kuingia katika ndoa. Huwezi ukakurupuka tu kukisia kwamba wataka miaka 10 au wataka mwezi au wataka miezi mitatu, kwa sababu ndoa siri. Yaani vitu vinavyotokea ndani ya ndoa tofauti na watu wanavyoviona picha ya nje. Ndoa ina siri kubwa sana, kuna vitu vingi vinaendelea ndani ya ndoa. Kwa hiyo wao ndo watengenezaji wa ndoa yao, wao ndo waharibuji wa ndoa yao. Wakiamua kusikilizana watafika mbali, wakiamua kuoneshana ubabe basi watafika mbali.
Ya.
Ulishawahi kuwa kwenye ndoa na ukatoka. Unamshauri nini mdogo wako, rafiki yako, kijana ambaye umefanya naye kazi ama upo naye kwa karibu kabisa?
Kikubwa ninachomshauri Bwana Kago, kwanza atofautishe baina ya washikaji na mkewe, atofautishe muda wa kwake wa kazi na muda wa kumpa mkewe, atofautishe usanii wake na uume wake. Yani kuna muda yeye msanii akiwa na wasanii wenzie, lakini akiwa nyumbani kwa mkewe yeye ni mume wa mke wake. Ehe, kwa hiyo anatakiwa aangalie engo tofauti, asibebe engo moja kwamba yeye ni Kago fulani fulani, hapana. Kwa mume wake, kwa mkewe ana jina lake. Ehe, kwa anatakiwa afate taratibu zote ambazo mkewe atazipenda. Unajua sanaa yako ishie nje, ndani kwenye chumba cha mtu pale unakuwa mume wa mtu, ufate yote ambayo mkewe anayahitaji.
Okay, sawa. Mimi nikutoe kwenye mambo hayo ya ndoa na nini, nikulete kwenye swala zima la ujomba. Mjomba ni mama. Mjomba ni mama, alafu kuna baba mwenye nyumba, alafu kuna shemeji sasa hivi. Tuanzie kwenye hii baba mwenye nyumba, maana hii ndio imemfanya Nanga akapata nafasi ya kujulikana zaidi. Nanga kwenye swala la kuigiza ameanza rasmi lini?
Kwenye swala la kuigiza naweza nikasema zamani, kwa sababu mimi ndio nilio hapa kula hawa vijana wote unaona wamekusanyika hapa. Mimi ndo msanii wa kwanza nilianza kufanya content hizi za dakika moja kabla ya mtu yoyote. Mimi ndo nilomzaa Steve, mimi ndo nilomzaa Klamu, mimi ndo nilomzaa hawa wote unaowaona siku hizi wanafanya vizuri, basi mimi ndo nilikuwa mwanzilishi wa hili jalamba. Kwa hiyo nilianza muda mrefu, takriban ni 2016 kama sio 2015 ndo nilianza kufanya hizi content. Kipindi hicho hakuna Joe Master, hakuna nani, hakuna nani, hakuna nani. Ilikuwa Nanga Serious Fun. Basi hiyo, hao ndo watu wa kwanza kufanya hii sanaa. Kwa hiyo ni muda mrefu.
Sawa sawa. Na wewe ndio umezaa watoto wote.
Yes.
Sawa. Kwa kile ambacho umekifanya leo, unaona kuna matunda mengi yanapatikana. Watu wengi sana wanafanya vizuri. Nini ambacho unakifeel ndani ya moyo wako?
Najisikia vizuri kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunafanya, mfano kama mimi nilianza, nilikuwa nafanya kwa sababu napenda kufanya na nina uwezo wa kufanya. Hicho ndo nilikuwa nafanya. Lakini new generation ya watoto wa siku hizi walivyokuja, wao wamekuja kusema sanaa hela. Unajua wanafanya na unaona watu wanaendesha magari, wana majumba makali, wanaishi vizuri, unajua. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kwa sababu tunapenda, inatufanya turudi tena mzigoni kuifanya ile biashara ambayo watoto wa siku hizi wanafanya. Na nachojisikia raha, watoto wa siku hizi wanakuwa, japokuwa sio creativity sana, lakini wanaendana na wakati husika. Wanashoot sana, wanaposti sana, wanajitahidi hata kama idea za watu, lakini wanajitahidi, wanafanya, alafu pia wanapendana. Yani kikubwa kabisa wanapendana kwenye matukio kama haya. Ndio maana unaona wamekuja wengi, wamemsupport ndugu yao toka kule alikwenda kuoa mpaka kumrudisha hapa. Ni jambo jema. Mimi nawapenda sana new generation kwa hiki wanachokifanya, waendelee hivi hivi.
Unahisi tukiweka mabifu baina ya new generation kunaweza kukatengeneza ukuaji wa comedy?
Comedy haikuzwi na beef. Kiuhalisia kabisa comedy haiko kama, yani tasnia ya comedy haiko kama mziki, haiko yani haiko kama mpira. Comedy si tunaangalia kitu ulichokuwa nacho. Yaani wewe ukija kusema bifu, ukija nini, kwa sababu ukileta bifu mtakuja kushindana tu followers wenu. Yaani huyu atasema mimi nina followers 10,000, huyu atasema mimi nina followers 100,000, lakini tukija tukasema sasa sanaa iko wapi? Wote inakuwa bure tu, hakuna mtu mwenye sanaa, unajua. Kwa hiyo comedy watu tunaangalia nini ulichokuwa nacho na sio bifu. Na ndio maana comedy haiwezi kukuzwa na bifu. Mfano, waangalia hata hao wanaosemekana wana mabifu yako wapi leo? Sijui unaelewa. Hapa kati alitokea sijui Master Dulivani, wako wapi? Ukija kuangalia sijui hapa kati hawa walishiba kwa wanatafuta Gift, Steve na mwenzie Klamu, hakuna kitu. Yaani comedy haikuzwi na mabifu. Comedy iko tofauti kabisa. Mziki unaweza kukuza na mabifu, lakini sio comedy. Comedy si tunaangalia nini ulichokuwa nacho, unakiaddress vipi kwa watu basi. Ya.
Sawa. Kwenye baadhi ya watu ambao wanahisi mabifu yanakuza comedy, unawaambia nini kama baba ambaye umetengeneza leo watu wamekuja kutumia kile ambacho ulianza kukijenga?
Waongo. Waongo. Kama kuna mtu anafikiria comedy inakuzwa na bifu, wanakuwa waongo, na ndio maana wanazalisha wachekeshaji wahovyo. Unajua sasa hivi tasnia ya comedy imekuwa kila mtu anayefanya kitu kisichoeleweka anawekwa kwenye comedy. Unajua sio kwamba wote ni macomedian.
Kuna wengine wamekosa shughuli za kufanya, mtu ameamua tu anajiimbia imbia ovyo, watu wamependa tu ule upuzi wake akaenda viral, wanaenda kumweka kwenye kundi la comedy. Hao ndo wanakuwa wanakosea. Ukija ukiunganisha na hizo mabifu yao wanayoyazungumzia sio nini, lakini hapana. Kiuhalisia watu wanapenda content, watu wanapenda kipaji halisi, watu wanapenda mtu anayefanya vizuri. Wabongo kama wanafanya vizuri watakusupport, lakini kama utakuja na upumbavu, wabongo ni watu wanapokea upumbavu wako, wakikuangalia tena unaleta upumbavu, wanaachana na wewe. Kwa hiyo ndio maana utaona kuna watu watakuja, lakini baada ya kipindi cha kati utaona uwasikii, wanaendelea kuwepo watu wengine, watu wengine, watu wengine. Kwa hiyo bifu hazikuzi comedy na comedy haikuzwi na bifu.
Okay. Sawa sawa. Mimi nije kwenye hizi shemeji, kuna baba mwenye nyumba na kuna mjomba. Hizi zote idea ni nani ambaye amezileta duniani?
Baba mwenye nyumba ilikuwa baba mwenye nyumba na mjomba zote ni mwenyewe, lakini jinsi walivyozishape ni hawa wadogo zangu. Shafi ameishape baba mwenye nyumba, Je yule wa Kusmata ameishape baba mwenye nyumba, Kevo ameishape baba mwenye nyumba. Ilivyokuja mjomba ni wazo la Shafi, kwa sababu tulivyoenda na baba mwenye nyumba ikaenda ikatakiwa ifike time baba mwenye nyumba ishe, tuone tunaweza tukaja na kitu gani. Shafi akawaza, ushai kutembea kama mjomba Nanga, kwa nini tusiende na mjomba? Tukaona basi mjomba anatakiwa aweje, anatakiwa hivi na hivi na hivi, tukaondoka na mjomba. Tuvoenda na mjomba hapa katikati ikatakiwa mjomba aishe, tunamtafuta nani? Naenda kwa dada. Kwa hiyo naenda kwa dada ilikuwa ni wazo la Shafi, mjomba ilikuwa ni idea ya Shafi, ingawa mimi nilishazifanya, lakini alikuja kwa, kama ninavyosema, new generation, alikuja na idea yake. Kwa hiyo Shafi naye ana maua yake. Yeah, ni mtu ambaye anawaza sana, anafikiria sana, na anapofikiria mara nyingi anaona hapa lazima fiti Nanga, hapa lazima fiti J. Na ni mtu ambaye asiti kama ana kitu kizuri atakupigia simu, brother, nimewaza hivi na hivi na hivi na hivi, unaonaje tukifanya hivi na hivi, unaonaje ukifanya hivi na hivi? Sababu kama sasa hivi kuna hii brand alipiga simu tu usiku akasema, bro, kuna wazo kama nimelipata hivi, lipi? Natamani mimi niwe kijana fulani hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mimi na data sana kwenye brand, yani natetea brand sijui nini. Nikamwambia basi njoo tuchore. Tukakutana, tukachora, hatimaye tukafanya, mpaka sasa hivi wabongo wanazielewa, wanaendelea kuzipokea, mambo yanaenda vizuri.
Okay. Mapokezi ya hizi kazi ambazo unazifanya, kwa sababu ulishawahi kufanya ukatengeneza alafu ukawa hauko sana, ila watoto sasa wamekuja wametengeneza. Mapokezi ya hizi kazi ambazo unazichora ama zimechorwa na watoto na we pia umo unafanya, umeyapokeaje kwa upande wako?
Mapokezi yake mazuri, mazuri. Kwanza binafsi nimepokea vizuri, na kilichofanya nipokee vizuri zaidi ni kuwaona watu wamefurahi zaidi. Unajua kuna watu wamemiss, wengi walikuwa wajui Nanga wanampataje, kwa sababu wengi walikuwa ukizungumzia comedy mtu atakutajia vitu vya zamani, yani atakwambia electronic kitambo, albadili sijui nini. Sasa zile ni za muda mrefu toka 2017 huko 18, mtu anakuja kuzitaja sasa hivi, na maana kama pakati kulikuwa hakuna kitu kinachofanyika. Sasa walivyokuja kumuona mjomba, walivyokuja kuona sijui naenda kwa dada, walivyokuja kuona hizi brand, wanaona yes, jembe limerudi. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa makubwa makubwa makubwa, na hata wadogo zangu wanaofanya idea wanachola vizuri, kwa sababu mimi napenda kitu kizuri, na ndio maana unaona siwezi kufanya na kila mtu, kwa sababu mimi natamani sanaa. Yani inapofikia stage ya kufanya basi tufanye kweli sanaa, kwa sababu ni maisha ya watu. Unajua tusiwalishe watu matango poli. Kila mtu tukisema bla bla, kila mtu anaweza kufanya, ila ukija kuonyesha sanaa basi tuonyesheni kweli sanaa. Kwa idea kali mimi nimezipokea na hata wabongo wamezipokea.
Okay. Sawa. Mimi niseme neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Muhimu ni waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Nanga, kuanzia YouTube, Instagram huko mpaka Facebook. Jina ni lile lile Nanga, wasichoke, na kikubwa waendelee kuwasupport, waendelee kumsupport Shafi, waendelee kumsupport Jay wa Kusmata, waendelee kumsupport Kevo, kwa sababu wale ndio watu ambao wanamtengeneza Nanga. Unajua siku zote wanasema gari bovu linavutwa nazima. Sasa mimi nilikuwepo, sasa hivi narudishwa tena na vijana, na nashukuru wamenipokea kwa ukubwa, basi jambo linaenda vizuri.
Mimi niseme asante sana.
Shukrani sana.